Nyoyoni na kutamka kwa ulimi kwamba hapana Mola anayestahiki shukrani za waja na viumbe wote ila yeye Subhanahu wa Ta'ala. Na hakika Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wake wa haki aliyeletwa kwetu kwa kigezo chema cha uongofu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atuwezeshe sote kuyazingatia na kuyafuata mafundisho yake na kuyaepuka makatazo yake ili tupate kufanikiwa hapa duniani na kesho mbele ya haki. Amin. Ndugu wananchi, leo ni siku ya sikukuu. Waislamu na wananchi wa Zanzibar na Tanzania kwa ujumla tuna wajibu wa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kuungana na Waislamu na wananchi wa mataifa mbalimbali duniani katika kusherehekea sikukuu hii ya Eid al-Hajj. Tupo katika siku ya furaha baada ya baadhi ya Waislamu kupata fursa ya kuikamilisha nguzo ya tano ya Kiislamu katika nyumba tukufu ya Al-Kaaba huko Maka. Tunamwomba Mwenyezi Mungu azikubali hija za wenzetu hao pamoja na ibada zote walizozifanya. Kadhalika tunamwomba Mola wetu atuwezeshe na sisi kupata fursa ya kuitekeleza nguzo hiyo. Katika aya ya 97 ya Surat Al-Imran, Mwenyezi Mungu anatubainishia uzito na umuhimu wa kwenda kuitekeleza ibada ya hija katika tafsiri isemayo: na kwa ajili ya Mwenyezi Mungu imewajibikia watu wafanye hija katika nyumba hiyo kwa yule awezaye kwenda huko, na atakaye kufuru basi Mwenyezi Mungu si muhitaji kuwahitaji walimwengu. Ndugu wananchi, kwa kuutambua umuhimu na uzito huo wa ibada ya hija na kwa lengo la kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu, Waislamu kadhaa wa Zanzibar, Tanzania na mataifa mengine kama ilivyo kawaida walijiandaa kwenda Maka kutekeleza ibada ya hija mwaka huu huko Saudi Arabia. Hata hivyo, kama mlivyosikia, serikali ya Saudi Arabia ilitangaza kuwazuia Waislamu kutoka nchi za kigeni kwenda kuitekeleza ibada ya hija kwa mwaka huu kutokana na kuendelea kuwepo kwa ugonjwa wa COVID-19 katika mataifa mbalimbali duniani. Hali hiyo kwa mara nyingine imesababisha Waislamu wa Zanzibar na wa Tanzania kwa ujumla kwa mwaka huu wa pili mfululizo kukosa fursa ya kwenda hija licha ya maandalizi ambayo walikuwa wameshayaanza. Kadhalika, kwa upande wa serikali mtakumbuka kuwa katika hotuba yangu ya Baraza la Eid al-Fitr niliahidi tutajitahidi kuwapatia chanjo Waislamu wote wenye azma ya kwenda hija mwaka huu, sharti ambalo liliwekwa kabla ya kuzuiliwa kabisa watu wenye nia ya kwenda hija kutoka nje ya Saudi Arabia. Serikali ilikuwa iko katika hatua za mwisho za kuwapatia chanjo wananchi wote waliodhamiria kwenda kuitekeleza ibada ya hija kama ni sharti lililowekwa na serikali ya Saudi Arabia kwa mwaka huu. Kwa mara nyingine tena niwashukuru ndugu zetu waliotupatia msaada wa chanjo ya korona kwa ajili ya ndugu zetu hao wa Zanzibar. Tuwaombee Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri na mafanikio katika shughuli zao. Ndugu wananchi, tulipokee tukio hili kuwa ni miongoni mwa mitihani ambayo Mwenyezi Mungu ametuahidi katika kitabu chake kitukufu cha Qur'an kwamba atatutahini kwa namna mbalimbali. Hivyo tunafundishwa katika mafundisho ya Uislamu kuwa katika hali kama hii tuendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu, tuwe tuna subira, tusichoke kuomba dua na tubaki katika imani na uchamungu. Nasaha zangu kwa taasisi zinazowasafirisha mahujaji pamoja na mashehe na walimu wetu kuendelea kuwapa moyo Waislamu wenzetu waliokosa fursa ya kwenda hija kutokata tamaa. Vile vile kwa wale ambao walifikia hatua ya kutoa gharama za safari, waondolewe shaka kuwa fedha zao ziko salama hadi Mwenyezi Mungu atakapowawezesha kwenda kutimiza wajibu wetu huo kama walivyoazimia. Ndugu wananchi, ibada ya hija kama ilivyo ibada ya saumu na ibada nyingine zote ina mafunzo maalum.
Moja ya mafunzo yanayopatikana katika ibada ya hija ni kudhihirisha umoja wa umma wa Kiislamu kama unavyoelezwa katika aya mbalimbali za Qur'an na kusisitizwa katika hadithi za Mtume. Katika utekelezaji wa ibada hii, Waislamu kutoka mabara na mataifa mbalimbali, wa hadhi, rika na rangi mbalimbali, wanawake na wanaume hukusanyika kila mwaka katika mji mtukufu wa Maka kwa lengo la kwenda kutimiza nguzo ya tano ya Uislamu, yaani hija. Leo mwezi 10 mfungo 3 1442, Waislamu na wananchi wa Zanzibar tunaungana kusherehekea pamoja na mahujaji waliobahatika kwenda kutimiza wajibu huu tukiwa na furaha na shukrani nyingi kwa Mola wetu Mlezi. Kadhalika tunasherehekea pamoja na Waislamu wengine duniani kote katika sikukuu hii muhimu baada ya kukamilika kwa ibada ya hija. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia salama na tukaweza kujumuika na wananchi wenzetu kwa sala ya Idi wakati wa asubuhi. Kadhalika tunamshukuru Mwenyezi Mungu kutuwezesha kukusanyika hapa katika ukumbi huu wa Baraza la Wawakilishi Wete, ambapo tumeamua kuisherehekea sikukuu ya Eid al-Hajj kitaifa mwaka huu katika mkoa wa Kaskazini Pemba. Natoa shukrani zangu kwa uongozi wa Wizara ya Nchi, Afisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi na Utawala Bora kwa kushirikiana na Kamati ya Kitaifa ya Sala na Baraza la Idi kwa kuendeleza utaratibu huu kwa kusherehekea sikukuu hii kitaifa katika mikoa mbalimbali. Nawashukuru pia mashehe na wananchi tuliokusanyika pamoja asubuhi kwa dua. Ni wazi kuwa utaratibu huu ni mzuri, kwani unawapa fursa wananchi wa maeneo mbalimbali kuwa pamoja na viongozi wao wa kitaifa katika shughuli kama hizi muhimu. Kwa namna ya pekee, natoa shukrani za dhati kwa viongozi na wananchi wote wa Pemba na hasa wa mkoa wa Kaskazini Pemba kwa mapokezi yenu pamoja na ushirikiano wenu ambao umechangia kufanikisha shughuli hii iliyofana sana. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atuzidishie umoja, mapenzi na mshikamano ili tupate baraka na neema zaidi katika utekelezaji wa mipango yetu ya maendeleo kwa ustawi wa jamii yetu. Ndugu wananchi, serikali inaendelea kutekeleza mikakati mbalimbali kwa ajili ya kufanikisha dhamira yetu ya kukifanya kisiwa cha Pemba kuwa ni eneo maalum la kimkakati la uwekezaji kama nilivyoeleza katika hotuba yangu ya ufunguzi wa Baraza la 10 la Wawakilishi. Tunaendeleza mazungumzo na wawekezaji walioonyesha dhamira ya kushirikiana nasi katika suala hili, hasa katika kukiimarisha kiwanja cha ndege cha Pemba, ujenzi wa bandari na miundombinu ya barabara. Tuendelee kuwa na subira na kushirikiana na serikali ili kuweza kutimiza azma yetu hiyo. Ndugu wananchi, mafunzo mengine yanayotokana na ibada ya hija tunayosherehekea kukamilika kwake ni kuwataka waumini kuzitumia neema alizoturuzuku Mwenyezi Mungu katika kutafuta radhi zake. Tunafundishwa kuwa Waislamu waliopewa neema ya mali ndio wanaotakiwa kuzitumia neema hizo kwenda kuhiji ili kupata radhi za Mola wetu. Tunaambiwa kuwa mali ni neema na amana kama ilivyo elimu na siha. Waja wataulizwa namna walivyozitumia neema hizo. Namna bora ya kuzitumia amana na neema hizo ni kwa njia alizotuamrisha Mwenyezi Mungu na sio kwa kufanya mambo aliyotukataza. Kwa hivyo, mbali ya kutumia mali zetu kwa ajili ya ibada ya hija, mashehe wetu wanatufunza kuzitumia mali hizo kwa kufanya ibada nyingine zikiwemo za kutoa zaka na sadaka pamoja na kufanya mambo mengine yenye kusaidia jamii. Kadhalika, tuzitumie mali zetu kwa kuwasaidia wahitaji wakiwemo maskini, mayatima, wajane, wazee, watu wenye ulemavu na watu wenye shida mbalimbali. Kufanya amali kama hizo mbali na kuahidiwa kutupatia fadhila kubwa kwa Mwenyezi Mungu, vile vile zinaimarisha mapenzi, kuhurumiana na kuimarisha ustawi wa jamii yetu. Ndugu wananchi, ibada ya hija vile vile inatufunza utii wa kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu ya kututaka twende kuhiji kwa wenye uwezo. Kadhalika tunafundishwa kuwa kitendo cha kuchinja mnyama kwa mahujaji kunakoambatana na ibada hiyo kunahusiana na utii wa Nabii Ibrahim alayhi salam kutakiwa amchinje mwanawe Nabii Ismail, na wote wawili wakaridhia kutii amri hiyo ya Mola wao. Kisa chao cha kudhihirisha utii wao kwa Mwenyezi Mungu kinaelezea hatimaye kumepelekea kufuzu kwao. Ili na sisi tuweze kufuzu. Na kukumbusheni Waislamu wenzangu kwamba tumesuniwa katika sikukuu hii kuchinja mnyama kwa ajili ya familia zetu, marafiki zetu na wahitaji wengine. Kwa hivyo ni vyema kuyaendeleza mafunzo ya utii katika maisha yetu ya kawaida kwa kuitii katiba na sheria zote nchini ili kujiepusha na mambo yoyote yaliyo kinyume na sheria. Ndugu wananchi, utii wa sheria una mchango muhimu katika kuendeleza amani na utulivu tuliokuwa nao nchini. Tuna wajibu wa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa neema hii ambayo sote lazima tuendelee kuidumisha, kwani ndiyo siri kubwa ya mafanikio tunayoendelea kuyapata katika sekta zote za maendeleo na ustawi wa jamii yetu. Katika kuonyesha thamani ya mtu au jamii kuwa na amani, tunaelezwa kuwa imepokelewa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inayosema kwa tafsiri ifuatayo: atakayeamka akiwa yupo katika amani, mwenye afya njema, anacho chakula cha kumtosha kwa siku moja, hiyo ni sawa na anayemiliki dunia na kila kilichomo ndani yake. Katika hadithi hii tunajifunza kuwa ni neema kubwa kuwa na amani, afya bora na wananchi kumudu mahitaji yao. Serikali yetu ina dhamira ya dhati kuhakikisha neema hizo zinawafikia wananchi wote. Kwa hivyo, natoa wito kwa viongozi wa kisiasa, viongozi wa dini, viongozi wa taasisi za kijamii, wazazi, walezi na wananchi, sote tuendelee kuhimizana kuidumisha na kuiendeleza amani tuliyokuwa nayo kwa faida yetu sisi na wale watakaokuja baada yetu. Endeleeni kushirikiana na serikali pamoja na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kwa kutoa taarifa juu ya vitendo vyovyote vinavyohatarisha amani na uvunjifu wa sheria. Ndugu wananchi, katika kufikia dhamira yetu ya kudumisha amani na kuhimizeni wananchi wenzangu, sote tuungane katika mapambano dhidi ya vitendo vya udhalilishaji wa kijinsia na watoto pamoja na biashara haramu na matumizi ya dawa za kulevya. Nilisema katika hotuba yangu ya siku ya maadhimisho ya kupiga vita dawa za kulevya tarehe 26 Juni 2021 kwamba mambo haya mawili yananikosesha usingizi katika uongozi wangu kwa kuzingatia athari zake kwa vijana wetu na jamii yetu yote kwa ujumla. Serikali imefungua ukurasa mpya katika kukabiliana na vitendo hivi viovu ambavyo vinachangia sana kuhatarisha amani katika nchi yetu. Hatua mbalimbali za kushughulikia kesi za udhalilishaji zinachukuliwa ili kuongeza kasi na namna bora zaidi ya kukabiliana na vitendo hivi vinavyoidhalilisha jamii yetu, kuharibu taswira ya nchi na mustakabali wa vijana wetu. Vile vile, kwa upande wa mapambano dhidi ya dawa za kulevya, tumejipanga vyema kwa kuimarisha uongozi, mafunzo, muundo wa taasisi na kutumia vifaa vya kisasa katika kukabiliana na dawa za kulevya nchini. Hata hivyo, mafanikio ya vita hivi yanategemea sana mchango wa kila mmoja wetu kuwa tayari kushirikiana na serikali katika mapambano haya. Ombi langu kwenu, sote tushirikiane ili tuyakomeshe maovu haya. Ndugu wananchi, nikiwa mzazi na wasihi wazazi wenzangu na walezi tushirikiane katika malezi ya vijana wetu ili wawe na maadili mema yatakayowasaidia na kuwalinda na kujiingiza katika vitendo viovu. Tuwaase watoto wetu wajiepusha na marafiki wabaya, waongeze bidii na waweke mazingatio zaidi katika masomo yao ili tupate raia wema wazalendo wenye taaluma na maadili mema. Sote tuone kwamba tuna jukumu la kulinda, sote tuone kwamba tuna jukumu la kuwalinda na vitendo vya udhalilishaji na matumizi ya dawa za kulevya. Binafsi nina matumaini makubwa ya kupata mafanikio katika kupambana na majanga haya iwapo sote tutashirikiana. Ulinzi wa watoto wetu ni jukumu la jamii yote. Kwa hivyo tushirikiane sote kutekeleza wajibu wetu huo. Ndugu wananchi, nakamilisha hotuba yangu kwa kukutakieni nyote kila la kheri na furaha katika kuisherehekea sikukuu ya Eid al-Hajj. Nawatakia Waislamu na wananchi wote wa Zanzibar na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kheri na baraka za sikukuu hii. Tusherehekee kwa furaha na amani kwa kufanya mambo mbalimbali ya kheri. Tuitumie siku ya leo kwa kufurahi na familia zetu, ndugu, marafiki, pamoja na kuwaombea dua wazee na Waislamu wenzetu wote waliokwisha tangulia mbele ya haki. Mwenyezi Mungu atukinge na kila shari sisi tulio hai na wasamehe makosa yao wale waliotangulia. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuongoze katika kufanya yanayomridhia na atukinge na yanayomchukiza kwa baraka ya siku ya leo. Ndugu wananchi, naomba nimalizie kwa kukutakieni nyote Eid Mubarak. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.